السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kuendeleza kisa cha baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, leo tunazungumzia sehemu ambayo itakuwa inakamilisha maisha ya Adam katika janna. Katika darsa iliyopita nyuma, kuna umuhimu wa nukta mbili au tatu tuzigusie, alafu tumalizie kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, uamuzi aliotoa kwa Adam na mkewe Hawa. Aya zilizozungumza kumhusu Adam alayhi salatu wassalam, waliamrishwa wawili waingie peponi, kisha wakapewa amri kwa pamoja na wakakatazwa kwa pamoja. Ilipokuja suala la kwamba walikhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani haikumzungumza mmoja, iliwachanganya wote pamoja. Allah anasema fawaswasa lahum ash-shaytan, aliwashawishi shaitan, yani Adam na Hawa, wakiwa ni wao ndio walishawishiwa na shaitan, wao wawili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma dhaqa ash-shajara. Dhaqa, hapa tunaelewa nidhamu ya lugha hii, alif ni ya tathnia, yani ni watu wawili hao. Falamma dhaqa ash-shajarata, walipoonja ule mti. Katika surati al-A'raf. Katika surati Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema faakala minha, walikula ule mti waliokatazwa. Ulama wana maneno yao katika tafsiri ya hizi aya. Baadhi ya kauli za ulama wanasema yutina alquran alkarim haythiyat albara'ati li Hawa. Hizi aya namna zinavyokwenda, faakala minha falamma dhaqa ash-shajara, lugha ya Qur'ani inatupa ushahidi uokofu wa mama Hawa, yani namna alivyosafishwa mama Hawa. Lianna shai'a anna Hawa hiya allati alahat ala Adama liyakula min ash-shajara. Ulama wanasema wengi na maneno yaliyoenea imefahamika kwamba mama Hawa ndiye aliyemshawishi Adam kula ule mti. Wengi wamezungumza hivyo na ikaeleweka sana kumtupia lawama mama Hawa na kumnasibisha kwamba yeye ndiye mwenye kisirani, ndiye aliyemkera Adam, alimgandama Adam mpaka wakala ule mti. Wanasema ulama, kathirun minna yadhlimu Hawa, wengi wetu wanamdhulumu mama Hawa, ala rughmi min anna alqur'ana yuakkidu anna alwaswasata kanat li Adama wa Hawa, pamoja na kwamba Qur'ani inaweka wazi na kuzungumza kwa nguvu kabisa kwamba ushawishi wa sheitan haukuwa kwa mtu mmoja, walishawishiwa wote pamoja, kumaanisha kwamba sheitani ndio alofanya kazi ya kumshawishi Adam na kumshawishi Hawa. Kwa hivyo hakuna kusukumiwa lawama Hawa kwamba yeye ndiye alimshawishi nani? Adam. Kazi hiyo ilifanywa na Iblis.
Hivi ndivyo wanazungumza baadhi ya mufassirin wa Qur'an. Kwa hivyo kulingana na aya na lugha, ulama wamemuondolea lawama mama Hawa lugha ya wengi ambayo huwa wanaizungumza. Alafu tukija katika kifungu kingine, Allah subhanahu wa ta'ala asema walipokula ule mti, badat sawatuhuma, ulidhihiri uchi wao, yani ikawa kila mmoja anamuona mwenziwe. Suali ni kwamba madha wuria, bimadha wuria, kitambo kabla ya Adam na Hawa kula ule mti, uchi wao ulikuwa umefichwa, umestiriwa vipi mpaka iwe baada ya kula ndio imetokea hali hii? Ulama wanasema inna sitara alladhi kana yuwari sawa huwa an-nuru al-ilahi alladhi kana yaluffuhuma, pazia ambayo ilikuwepo, stara ambayo ilikuwepo kwa Adam na Hawa ikawa uchi wao hauonekani, ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo nuru ile ilikuwa imewafinika wao, kana yalufuhuma. Inasemekana kwamba nuru ikiwa, yani mwangaza una nguvu zaidi, hufikia kiwango macho ya mtu akawa haoni. Kwa hivyo ile nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa imewafunika Adam na Hawa, ikawa hauonekani uchi wa, hawaonani, yani Adam na Hawa hakuna anayeona uchi wa mwenzake. Hii ni kauli ya kwanza ya ulama. Kauli ya pili wanasema ulama, inna adhafira al-insan hiya baqiyatu al-libas alladhi kana mawjudan inda Adam wa Hawa, kucha za mwanadamu ni mabaki ya vazi ambalo lilikuwa likistiri uchi wa Adam na Hawa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya mabadiliko kutokea aliacha mabaki, athari ya kumkumbuka mwanadamu kwamba asili yake alikuwa hivyo. Wanasema kucha alizonazo mwanadamu ndio ilikuwa hali ilivyokuwa mwili wa Adam na Hawa, na ndio sitara ambayo ilikuweko kutoonekana uchi wao. Hizi ni kauli za ulama. Alafu ulama wanasema kudhihiri uchi wao ilikuwa ni kwa njia gani, ilikuwa vipi? Wanasema hinama kana yaakulani min i'dadi rabbina, walipokuwa hawa wawili Adam na mkewe walikuwa wanakula kile alichowaruhusu Allah ndani ya janna, lam yakuna fi hajatin ila ikhraji fadalat, hawakuhitajika Adam na Hawa kutoa fadalat, yani kwenda haja. Ulama wanasema lianna alghidhaa alladhi kana yaakulanihi tahihi rabbuhu, kwa sababu kile chakula walikuwa na kila ni kama aliyekuwa akikipika, akikitengeneza, akikitayarisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kilikuwa chakula ambacho hakihitajiki yani tabu kama hiyo, waliruhusiwa na kula sehemu walioruhusiwa. Wa hinama yakhrujani an i'dad at-ta'am wa akala ghaira ma arada Allah, walipotoka kwenye mpangilio wameenda kula sehemu ambayo hakutaka Mwenyezi Mungu. Baada ya kula kile chakula kimeingia ndani ya tumbo lao, kumeanza uharibifu. Ikhtamara at-ta'am wa badaa al-hadhm, kile chakula kilianza kuharibika mpangilio wake, ikabidi chakula kile kianze kusagika kwanza. Thumma badaat al-fadalat fi al-khuruj, baadaye kukaanza kutoka uchafu, mpango ukaharibika, kukaanza kutoka uchafu, kile chakula ikawa lazima kitoke. Tena chakula kile kinapotoka kilikuwa na harufu ambayo ghaira makbula, Harufu mbovu. Yani kwamba kile walichokula hawakuruhusiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kilikuwa na hali nyingine, ikawa ni uharibifu, na kinapokaa ndani ya tumbo kinasababisha, yani kinachafuka, bidi kitoke nje kwa siha ya mwanadamu. Na ulama wanasema huna ramzun ila anna hunaka mukhalafa limanhajillah. Kwa hivyo uharibifu huu ambao ulikuja, chakula walichokula Adam na Hawa kikaharibika ndani ya tumbo, ikawa kinatoka na harufu mbovu, ni dalili ya kwamba hapa yani Adam na Hawa wameenda kinyume na amri ya Allah. Yani ni kwamba lolote ambalo linamkuta mwanadamu kinyume na kawaida ilivyo, uharibifu wowote, mabadiliko mabaya yanayokuja katika maisha ya mwanadamu, ramzun limukhalafati manhajillah, ni ishara ya kwamba huyu mwanadamu amekwenda sehemu sio, amekwenda kinyume anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio katika Qur'ani Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Yani Mwenyezi Mungu alipotuleta katika ardhi kila kitu kilikuwa sawa, na Allah akasema nini? Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu ardhi, iacheni vile ilivyo, iacheni mambo yaende yalivyokuwa. Mwanadamu akaharibu, akaenda kinyume na mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala, ule ufisadi ukamharibia raha katika maisha yake. Kwa hivyo ni kwamba siku zote tukienda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tusitarajie mazuri. Lazima kuwe na mabadiliko, kuwe na uharibifu. Na tukitaka raha irudi vile vile, jawabu alilizungumza Allah katika sura Ar-Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo hapa bilmarrati alula yulahidhu Adamu fiha wa Hawa mas'alat alfadalat, ikawa ni hali ya kutisha sana kwa ya mshangao, mshtuko kwa Adam na Hawa, hali ambayo hawakuwa wakiiona kwa mara ya kwanza. Wanaona wanatokwa na uchafu pande zote mbili, mkojo na kinyesi, choo. Ikawa ni jambo ambalo limewashtua sana. Wayaltafitani ila auratayhima, ulama anasema ikawabidi kila mmoja anajiangalia ile hali iliyotokea, haamini nafsi yake, anamwangalia na mwenzake, yule naye anamwangalia mwenzake. Ikawa wanajiuliza, malladhi yakhruju minhuma, ni nini hichi kinachotoka, hali hii imekuwaje? Ikawa hali ya mshangao, hawana la kufanya. Sasa wanaangalia hali ile, wafanye nini? Hakuna kilioko mbele yao illa waraqu shajar, ni majani ya mti ndio yako. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema watafiqa yakhsifani min waraqil janna. Ikawabidi ile hali ilivyo, hali ya fedheha, ya aibu, yani kumuona mwenzake katika hali ile, basi kila mmoja akawa anachukua majani kujistiri, angalau ajifiche isionekane, yani mwenzake asimuone. Hizi ni kauli ambazo ulama wamezieleza, ile fabadat lahuma sawatuhuma. Alafu nukta ya tatu, Adam na Hawa ni kipi ambacho hasa kimewaghilibu akili zao mpaka wale ule mti wakubali kula mti waliokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwasisitiza hasa Adam katika surati Taha. Allah anasema, alimwambia Adam, ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik. Adam, na kusisitiza kwamba huyu sheitan ni adui yako wewe na adui wa mkeo. Fala yukhrijannakuma min aljanna, tahadharini sana, mujichunge, muwe macho asiwatoe kwenye pepo hii. Fatashqa, utateseka Adam ukitoka hapa.
Hii ni nasaha muhimu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Adam. Hapa Mwenyezi Mungu alizungumza kwa pamoja, fala yukhrijannakuma min aljanna, asije akawatoa kwenye hii pepo, kwa sababu hapa maisha yenu ya raha, innaka la tadhma'u fiha wala inna laka alla tajua fiha wala tadha. Wewe hapa hakuna njaa, hakuna jua joto, hakuna baridi ya kukusumbua, hakuna kero lolote. Lakini ukitolewa hapa utakwenda kwenye maisha magumu, fatashqa, utateseka Adam. Ulama wanasema nasaha ya kwamba wasitolewe kwenye janna ni yeye na Adam, lakini kwamba utateseka ni mmoja, mateso yatakuja kwa mmoja. Ulama wanasema hii ni ishara kwamba hawa wawili, mmoja ndiyo mwenye kutoka na kuzunguka na kutafuta. Ama mwanamke asili ni kwamba yeye akaye atulie, mume ndiye mwenye kutoka, ndiye mwenye kupata tabu, ndiye mwenye kumenyana. Kulingana na lugha ya Qur'an, fatashqa, Allah hakusema fatashqaya, mutateseka, yani pamoja. Ndio nidhamu na mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ulama wanasema ukweli ni kwamba kilichomshawishi Adam ni kauli ya Allah aliposema waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Iblisi alitumia mbinu ambayo ilikuwa hatari sana. Aliapa, aliwaapia Adam na Hawa, waqasamahuma. Na ulama wa lugha wanasema qasama ni wazni ya faala, wazni ya musharaka. Qasama, qatala, khasama, yani vitu vya kushirikiana watu wawili. Lakini wanasema wazni ya faal qad taati li ghairi almufaala, wakati mwingine inakuja kinyume, yaweza kuja kwa mtu mmoja. Mathalan katika surati al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa wa'adna Musa, wa'ada qasama ni wizani mmoja, lakini wa wa'adna Musa 30 laila, aliyeahidi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'ada Musa limiqatihi, lakini kuna ushirikiano wa ndani. Allah alipomwahidi Musa, dakhala Musa fil wa'di biqabulihi wa tawfiyatihi bihi. Nabii Musa alipoahidiwa na yeye alikubali kwamba atakwenda katika miqat na atatimiza yale aliyoambiwa. Kwa hivyo waqasamahuma, shetani alimwapia Adam na Hawa, faqabila alqasama bihi wa dakhala fihi, na wao wakakubali kiapo cha Iblis. Ni maana wamekubaliana. Iblisi aliwaapia na jina la Mwenyezi Mungu na wao wakakubali, wakayachukua yale walioelekezwa na shetani. Sasa hapa Iblisi alipoapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii ndio ilikuwa balaa. Hapa ndio Adam alichanganyikiwa. Ulama wanasema laisa hunaka tajribatun sabiqatun li Adam bilkadhib. Adam ameumbwa akawekwa ndani ya janna na mama Hawa, ni wao wawili Adam na Hawa. Alikuwa hana jaribio lolote la watu kudanganyana, mambo ya urongo, kudanganyana, Adam hajui, halijawahi kupitia suala hilo. Wama sadaqa Adam anna makhluqan min makhluqati llahi yuqsimu kadhiban, na Adam mwenyewe haamini kwamba kiumbe wa Mwenyezi Mungu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutaja jina la Mwenyezi Mungu urongo. Hili ndio lilikuwa limemshawishi sana Adam. Na ulama wanasema awwalu yamin alkadhib fi tarikh albashar yaminu Iblis, kiapo cha kwanza cha urongo katika historia ya mwanadamu ni kiapo cha Iblis. Awwalu yamin alkadhib wa awwalu khadi'atin fi alkhalq, na ndio udanganyifu wa kwanza unaotokea katika maisha ya mwanadamu. Iblis amemdanganya Adam na Hawa. Kwa hivyo wakaona kwamba analolisema ni kweli na ameapa na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa rahisi wakala ule mti, faakala minha. Baada ya kula mti ule, Tena Mwenyezi Mungu anasema falamma dhaqa shajara, walipoonja tu. Hapa angalia ndugu yangu Muislam, jasamat al-amr, kwamba dhambi ni kitu hatari sana. Itekana dhambi uliogope kweli kweli. Mwenyezi Mungu alitumia lugha hapa, asema falamma dhaqa shajara, walipoonja. Je, wewe unapolifanya lile dhambi kwa upana na kulirudia na kila mara, hali itakuwaje? Hawa wawili walionja tu ule mti. Allah subhanahu wa ta'ala akawarudia Adam na Hawa, wanadahuma rabbuhuma, aliwaita mola wao, alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, imekuwaje mimi siliwakataza msile mti? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, na niliwafahamisha huyu shetani ni adui tena wazi. Mume Adam wewe umeshuhudia uadui wake. Hapa lawama kubwa ni ya Adam, kwa sababu Adam alipitia marhala ya adawa ya shetani. Mama Hawa alikuja baada kimbunga kilichopita baina Adam na Iblis. Kwa hivyo lawama hapa inarudi kwa Adam. Mwenyezi Mungu anasema anawachanganya, lakini anayelaumiwa ni Adam. Qala Adam ya rabbana nahaitana wa qulna wa qulta lana dhalik, ya Rabb, kweli umetukataza tusile mti na umetwambia kuwa huyu ni adui. Ya Rabb, ma a'taqidu wa lam ya'ti 'ala al-bal anna khalqan min khalqika yuqsimu bika yahlifu bika 'ala al-batil. Nabii Adam akamwambia, ya Rabb, hayo yote nakubali, ulinikataza kula huu mti na ulitufahamisha shetani ni adui, lakini mimi sikuamini wala hayakupita mawazo kwangu kwamba kiumbe uliyemuumba wewe atataja jina lako kwa njia ya uongo. Mimi niliona amekutaja wewe na anayozungumza ni mambo ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Adam, sasa liliyoko hapa, ihbita minha, tokeni kwenye janna. La yujawiruni fi jannati man asani, haiwezekani aliyenaasi akae ndani ya pepo yangu. Ihbita. Nabii Adam aliambiwa teremke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia nendeni katika ardhi, fiha tahayaun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Kwa hivyo maisha yenu yatakuwa huko katika ardhi, mtaishi huko, mtakufia huko, mtazikwa kwenye ardhi na mtafufuliwa kutokana na ardhi. Kwa hivyo hapa inaanza safari ya Adam na mama Hawa kuteremka katika ardhi. Insha Allah darsa itakayokuja tutakutana na Adam na Hawa wakiwa katika ardhi, maisha yao yalikuwa vipi na walianza maisha namna gani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.